Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, Allah mmoja wa pekee ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani ya chochote kinachopatikana mbinguni wala ardhini. Ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Nasi tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Ndugu yangu Muislamu, tunaendelea na sehemu ambayo tumesimamia kunako tabia ya tano ya kujiepusha na unafiki. Unafiki ambayo unamfanya mwanadamu kuwa katika rindi kubwa sana la moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atukinge na unafiki. Katika namba 2 tulizungumzia alama ambazo ukiziona kwa mtu basi huyu unaelewa moja kwa moja kwamba huyu ni mnafiki. Tabia ambazo ukiziona kwa mtu moja kwa moja zinakupelekea kupata kwake ishara na alama fulani ya unafiki. Tukafika tarehe 10, aidha tukafika namba 10. Sasa kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda kunako muda kama vile huyu, tunataka tuendelee katika tabia na alama na mwenendo wa kukujulisha nani mnafiki. Alama ya 11, kwa sababu alama 10 ziko kunako mkanda ambao umetangulia. Fuatilia ule mkanda upate namba 1 mpaka kufikia namba 10, na huyo mkanda unaanzia namba 10 mpaka unamalizia. Na kwa sababu gani tunasema hizi alama? Tunataka tukusaidie wewe Muislamu utapopote pale utakapokuwa unaishi, Waislamu wa ukweli watambue na wanafiki katika upande wa Uislamu watambue. Mnafiki ni yule ambaye kautamka Uislamu kwa ulimi, lakini Uislamu ndani ya moyo haupo. Mnafiki ni yule ambaye maneno yake yanatofautiana na vitendo vyake, na vitendo vyake vinatofautiana na Uislamu. Anapokuwa anazungumza ana maneno mazuri, ana sura nzuri, lakini wakati wa utendaji anatenda matendo ya ukatili, matendo zaidi, matendo yanayezidi hata ya kafiri. Maana yake katili, muovu wa kupindukia. Na anapokuwa anayafanya mambo kama vile hayo, basi hujigamba kwamba yeye anatengeneza, anafanya mambo mazuri. Nadhani kwa hiyo, ndugu yangu Muislamu, ikiwa kwamba alama hizi utazifahamu na ikiwa kwamba tabia hizi utazielewa, kwanza zitakusaidia wewe mwenyewe kujichunguza na kujitazama, nina alama gani mimi, tabia gani niko nayo? Je, hii tabia ni ya upande wa Uislamu au ni ya upande wa unafiki? Ikiwa kwamba tabia hiyo utakuta uko nayo, ni bora zaidi kuweza kujitoa katika tabia hiyo ili usiendelee kuwa katika tabia za wanafiki. Na kama utakuta tabia hiyo hauna, basi mshukuru Mwenyezi Mungu na uendelee kugangania hapo hapo penye ulikuwa. Sasa kwa hiyo ndugu yangu, karibu pamoja na mimi katika safari ya kuendelea kutoa alama na tabia za wanafiki. Tabia ya 11 ya mnafiki. Mnafiki anaswali kwa uvivu. Mnafiki anaiendea swala kwa uvivu.
Adhana inaweza ikatolewa na akaisikia na akakaa, kama ni kwenye dibaji akaendelea kwenye dibaji yake, kama ni kwenye filamu yake akaendelea, kama ni kulala akaendelea, na ikaa hivyo hivyo. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa kidogo sana katika upande wa swala. Na wanafiki ndio wale ambao ndani ya swala utaona kwamba wanakimbilia sana swala kumalizika. Maana yake wao wanataka kuripua. Imamu akikawia kidogo, imamu akiwa na khushuu, imamu akiwa na unyenyekevu, unakuta wanapiga kelele sana ndani ya swala. Maana yake wao wanataka swala ile ya kupanda inuka, panda inuka, panda inuka, toa salamu, inamalizika. Wao wanapenda zile swala ambazo kama yuko kuna kwa baraza la kahawa, aache kikombe cha kahawa kina moto, yende msikitini, arudi akutane kingaliki na moto. Maana yake ni watu ambao wa idha qamu ila salati, pindi wanaposimama kwa kuiendea swala, qamu kusala, wanasimama hali ya kuwa ni wavivu kabisa, wanasimama kwa kuregea sana. Maana yake wanakwenda wanajikokota kokota. Maana yake ile ladha ya swala na ule utamu wa swala kwao usiwaambii. Maana yake wao wanaswali swala ya ada, wala hawaiswali sala ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoiamrisha kwa kufuata utaratibu wa kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maana yake swala zao wanazoziswali ni zile sala yani za kujitoa tu lawama tu, isionekane kwamba wao hawaswali, lakini swala ya ndani ya moyo, swala ya jitihada, swala ya utaratibu hawaiswali. Ndio maana unaona kwamba wanataka kuripua ripua. Tabia ya 12, tabia ya 12, la yadhkuruna Allaha illa qalila, wanafiki hawamtaji Allah isipokuwa kidogo sana. Yani kwenye mawaidha hawataki kumsikia Allah, kwenye swala hawataki kumsikia Allah. Ndiyo wale ambao kwenye vikao vya kheri vya aina yoyote utahisi kwamba wamewamwagia upupu, utahisi kwamba wamewamwagia maji ya moto, hawakai. La yadhkuruna Allaha illa qalilan. Wanafiki tabia yao ni tabia ambayo anapotajwa Mwenyezi Mungu wanakereheka. Akisemwa Mwenyezi Mungu roho zinauma. Sehemu yoyote anayetajwa Mwenyezi Mungu basi kwao ni kama vile karaha. Wanamtaja Mwenyezi Mungu kidogo sana, tena kwa karaha, hawataki kusikia wala hawataki kuona neno lolote linaloambatana na Mwenyezi Mungu kwao ni kama vile karaha. Neno lolote linaloambatana na mtume kama ni karaha. Na watu hawa nadhani mara nyingi ukiwatazama sana utawaona kuna watu wanaweza kuwa wanakaa barazani wanapiga dibaji, maneno, hadithi za holela na huku, ukisubutu tu kusema Mungu kasema na mtume, wote unaona kwamba wanazomea na unaanza kuona umoja umoja nasimama. Kwa sababu ya nini? Hawataki kumsikia Allah tabaraka wa taala, hawataki kusikia maneno ya mtume, hawataki kusikia maelekezo ya Uislamu, hawataki kusikia utaratibu wa Uislamu. Maana yake wao wanamtaja Mwenyezi Mungu kidogo sana kabisa. Tabia ya 13, wanafiki tabia yao popote pale penye wako ni kuwafitinisha Waislamu, kuwagonganisha Waislamu, kuwagombanisha Waislamu. Wakikuta Waislamu wanaelewana, wakikuta Waislamu wanapendana, watafanya fitna, watafanya chuki, watafanya njia za aina yoyote mpaka wahakikishe wale Waislamu wanawasalitisha. Ndiyo hali ambayo leo tuko nayo. Leo unajikuta mtoto wa baba mmoja mama mmoja wanasalitishwa na mtu mbaki, alafu hawaonani wala hawasemi wala hawafanyiani kheri ya aina yoyote. Kwa hivyo wanafiki popote pale penye wanakuwa wao, kazi yao ni kuwafitinisha Waislamu, ni kuwagombanisha Waislamu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tuwe macho, tuwe macho na tutazame kwa mbali. Leo familia zinagombana sababu ya watu wanafiki wanakuja wanawasalitisha. Unamkuta mtoto wa baba mkubwa na mtoto wa baba mdogo, kwa nini hamsemi naye? Anakwambia nimesikia.
Mtoto wa baba mmoja, kaka na dada wanachangia baba, kwa nini hamuelewani? Nimesikia. Unamkuta mke na mke mwenziwe, kwa nini hauelewani? Tumesikia. Sasa hawa wanayekwenda wanachopeka chopeka maneno ya kuwasalitisha na kuwafitinisha, hawa ni wanafiki. Wanafiki hawapendi Waislamu waelewane. Wanafiki hawapendi Waislamu washikamane. Wanafiki hawapendi Waislamu wawe na umoja. Kwa sababu gani? Yadullaha ma'al jamaa, mkono wa Allah, baraka za Allah ziko kunako umoja. Sasa kwa hiyo watu wanapokuwa na umoja wanatengeneza mambo yao. Watu wanapokuwa na umoja wanatengeneza dini yao. Watu wanapokuwa na umoja wanasaidiana. Watu wanapokuwa na umoja wanatatua matatizo yote waliokuwa nayo. Lakini watu wanaposambaratika, basi ni matatizo juu ya matatizo mengi. Kwa hivyo leo utakuta ulimwengu wetu Waislamu hawana umoja, Waislamu hawashikamani sababu ya wanafiki kuwa ni wengi sana. Kwa hivyo Waislamu kuweni macho katika familia, kuweni macho ndani ya jamii, kuweni macho katika umma wa Kiislamu. Yoyote yule ambaye atakayekuja anakufahamisha kuwa ndugu yako Muislamu ni mbaya, ndugu yako Muislamu hafai, basi jua kwamba mbaya ni huyu ambaye anayetaka kukusaliti na kukuchonganisha na ndugu yako. Leo tuna ishara nyingi sana, tuna ushahidi mwingi. Ndoa nyingi unakuta mme na mke wanaachana samba ya watu waliowafitinisha kule nje. Familia nyingi leo zinagombana, hazisemi, hazina umoja sababu ya watu waliowasambaratisha huko nje, wanawafitinisha kwa maneno aina mbalimbali. Kwa hivyo kila mtu mwenye tabia kama vile hii ya kwenda nachonganisha watu, ya kwenda nasalitisha watu, ya kwenda nafitinisha watu, basi ajitambue kwamba na yeye ana kidonge cha nini? Cha unafiki. Tabia ya 14, ndugu yangu Muislamu, mnafiki popote pale penye yupo huchukia anapoona Waislamu wanapata kheri. Mnafiki hapendelei kabisa Muislamu kupata kheri. Mnafiki popote pale anapoishi, akimuona Muislamu anapata kheri, roho inauma. Akimuona Muislamu mwenzake amepata, roho inauma. Akiona binti wa mwenziwe ameolewa, roho inauma. Akimuona rafiki yake kaolewa au kaoa, roho inauma. Akimuona mwenzio alhamdulillah kapata neema, kapata mtoto au kapata nyumba au kapata kakipandwa au kapata lolote lile lizuri, basi yeye roho yake inauma. Atafanya mbinu za aina yoyote ahakikishe kwamba ile neema aliyokuwa nayo ndugu yake Muislamu imeanguka. Leo tunayaona mengi ndugu yangu Muislamu. Na kama wewe katika nafsi yako ukiona kwamba mwenzio Muislamu kapata neema, roho yako ikauma, basi tambua haraka sana kama wewe ni mnafiki, moyo wako unauma. Muislamu mzuri ni yule ambaye Muislamu mwenzake anapopata neema anafurahi, anamuombea dua, anamtakia kheri, anamtakia amani. Akipata tufununu kwamba fulani kafanikisha katika mambo yake, pale pale anainua mikono anasema alhamdulillah, ewe Mwenyezi Mungu mzidishie kila la kheri. Lakini ukimuona mtu ambaye ndugu yake Muislamu anapata neema, anapata kizuri, kisha baadaye roho yake inauma, basi jua kwamba huyu ana vichembechembe vya nini? Vya nifaqo katika roho yake. Na kama anataka mabadiliko, basi haraka sana abadilishe msimamo na moyo ambao aliokuwa nao. Na mara nyingi ndugu yangu Muislamu, katika alama za wanafiki, mara nyingi sana wanafiki wanafurahi sana wanapoona Waislamu wanapata misiba, Waislamu wanapata majanga, Waislamu wanapata matatizo. Mnafiki anafurahi sana. Mnafiki anafurahi anapoona ndugu yake Muislamu kanyang'anywa kitu. Mnafiki anafurahi anapoona ndugu Muislamu ambaye alikuwa na mke wake au alikuwa na mume wake wanaachana. Mnafiki anafurahi anapoona Muislamu mwenzake amehomba. Mnafiki anafurahi anapoona Muislamu kapata shida, anafurahi sana. Hii ni tabia ya unafiki.
Na wewe ukijikuta kwamba na wewe katika nafsi yako kuna kitu kama vile hicho, basi haraka sana jua kwamba wewe ni nani? Ni mnafiki. Jitoe katika huo unafiki, uende katika Uislamu uliokuwa mzuri. Ndugu yangu Muislamu, haya yote ni madhara ambayo yanapandwa na shahada ambayo haikukaa ndani ya moyo. Shahada iliyokaa ndani ya moyo inapiga vita haya matendo yote, wala hayawezi yakakaa ndani ya roho. Muislamu anafurahi kuona ndugu yake anapata neema. Muislamu anafurahi kuona ndugu yake Muislamu ananeemeka. Muislamu anafurahi kuona ndugu yake Muislamu anafanikisha katika mambo yake. Lakini kinyume chake ni pindi mnafiki ataumia, roho itauma, atapata shida, atasononeka anapomuona ndugu yake Muislamu kapata nini? Kapata neema, kwa sababu ndani ya nafsi yake mna husda. Na Mtume akatwambia, iyyakum wal hasad fa innal hasada yaakulu alhasanat kama taakulu an-nar alhatab. Mtume anatuambia, enyi Waislamu, jitahadharini sana na chuki. Mnafiki huwa na chuki ndani ya roho yake. Mnafiki huwa na chuki anayoijenga ndani ya moyo wake, chuki ya kuchukia kila neema ambayo Muislamu anaipata. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tabia ya 15, tabia ya 15, mnafiki hayuko tayari kutoa mali zake katika njia ya Allah, hayuko tayari. Waislamu wakitaka wapate shida, Waislamu wapate matatizo, Waislamu wapate misukosuko, Waislamu wapate yani mitihani aina mbalimbali, mnafiki hakubali kutoa pesa yake katika njia ya Allah. Mnafiki hakubali kumsaidia Muislamu katika njia ya Allah. Mara nyingi sana wanafiki utakuta pesa zao nyingi wanazitoa katika njia ya ria, wanazitoa katika mambo ya haramu, wanazitoa katika mambo machafu. Mnafiki yuko tayari amuhonge mwanamke ingalau hata 10,000, ashindwe kutoa hata 1,000 katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Mnafiki yuko tayari pesa zake zote zimalizie katika njia ya haramu kuliko kuzitoa katika njia ya nini? Ya halali. Kwa hivyo ukimwona mtu ambaye mara nyingi sana katika mambo ya kheri mkono wake umejikunja sana, yuko mbali, lakini mambo ya shari, mambo ya kujisifu, mambo ya kujiona, unamwona kwamba anakuwa mbele mbele sana, basi jua kwamba mtu huyu ana maradhi ya nini? Ya unafiki. Haraka sana ajitibishe. Na ukimwona mtu kama vile huyu, jitahidi sana kuwa mbali pamoja naye. Ndugu yangu Muislamu, tabia ya 16, tabia ya 16 ya mnafiki, mara nyingi sana huzifanyia shere aya za Qur'ani. Mara nyingi sana anazikebei sana aya za Qur'ani. Muislamu aliyotoa shahada anaelewa kwamba muongozo wake ni Qur'ani, muongozo wake ni Qur'ani, muongozo wake ni Qur'ani. Qur'ani ndiyo kitabu kilichonyooka kisiokuwa na shaka, kimeletwa kwa lengo la kumuongoza kila yule ambaye anayetaka kuongoka. Kwa hivyo aliyotoa shahada ya ukweli basi anaibebelea Qur'ani, anaiweka kifuani mwake, kwa sababu uokozi wa muongozo uko ndani ya Qur'ani, na wala hakuna sheria yoyote itakayokuja inazidi Qur'ani. Lakini mnafiki yeye anaposomewa Qur'ani, mnafiki anapoelekezwa kwenye Qur'ani anakebehi Qur'ani, wala hajui kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, anakebehi, anayadharau, anayapa nyongo. Nadhani mifano iko wazi ndugu yangu Muislamu, katika ulimwengu wetu wa leo, aya zote zinazozungumza namna ya malezi, namna ya muongozo, Waislamu wanazichezea. Usiseme aya za mirathi. Aya za mirathi hivi sasa zimepigwa kando. Usiseme aya za hukumu. Aya za hukumu leo ukimsomea Muislamu na kuona kwamba akili yako haiko sawa, ukimwambia ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, ukimwambia njooni kwenye maneno yaliyokuwa sawasawa ya kutuongoza sisi pamoja na nyinyi, Yani anashindwa kukuelewa wewe ni nani. Leo Waislamu tuko wapi? Qur'ani iko mikononi mwetu, iliwaongoza maswahaba, ikaongoza ulimwengu, ikawatoa ndani ya jangwa, ikawapeleka ndani ya sehemu nzuri, ikawatoa ndani ya matatizo, ikawapeleka ndani ya amani. Leo Qur'ani ndio hii tuko nayo. Nani anaiamini leo Qur'ani? Nani anaikubali leo Qur'an? Nani Muislamu leo yuko tayari kuhukumiana kwa Qur'an? Nani mtoto mwanamke anakubali mirathi yake iende sambamba na Qur'an? Nani leo mwanamke anakubali mirathi yake iende sawasawa na Qur'an? Lakini ukimkuta yeye anasema kwenye maneno, utamuona kwamba kweli Qur'an anaiamini, lakini ikifika Qur'ani kufanya kazi, anaikebehi, anaidharau, anaipiga nyongo na kuonesha kwamba Qur'ani ni kitabu kimeshatupwa na wakati hakifai. Leo inafikia hata baadhi ya Waislamu wanakwambia zama za Qur'ani zimepita bwana. Leo Muislamu anakwambia bwana, mambo ya Qur'ani peleka huko msikitini, mambo ya Qur'ani sitaki kwenye mambo yangu. Leo unamkuta mtu anakwambia bwana, mambo ya Qur'ani peleka huko kwa Waswahili, mimi sitaki. Subhanallah. Ukimsikia mtu anaidharau Qur'ani, ukimsikia mtu anainyanyasa Qur'ani, ukimsikia mtu anaikebei Qur'ani, basi jua kwamba mtu huyu ana maradhi ya unafiki ndani ya moyo wake. Yoyote yule ambaye utakayemsikia au ukamuona sehemu ambayo Qur'ani inazungumzwa, yeye akaikebei, yeye akaipa nyongo, basi huyu anaumwa maradhi ya nifako katika moyo wake. Tabia ya 17, ndugu yangu Muislamu, tabia ya 17, mara nyingi sana mnafiki huamrisha shari. Mnafiki huamrisha maovu. Mnafiki huamrisha shari. Fasi ya kupigana yeye anasogeza, fasi ya kutukanana yeye anasogeza, waliokuwa mbali anawasogeza ili wakamatane, ili wamalizane, ili watukanane, ili wafanyiane mabaya na kupongeza. Kwa hivyo asili ya mnafiki ni yule ambaye katika maisha yake yeye kazi yake ni kuamrisha maovu tu, subhanallah, na kukataza mema. Anaamrisha maovu, anakataza mema. Mema hayataki, anataka maovu. Mazuri hayataki, anataka mabaya. Yale mabaya anayoyataka yanapotendeka, basi nafsi yake inafurahi sana kabisa, nafsi yake inaridhika sana kabisa kuona watu wako katika maovu, watu wako katika mabaya, watu wako katika machafu, anafurahi. Nadhani mambo mengi tunayaona leo, watu na wakuta wana manyumba, wanawapa wenzao hata nyumba za kwenda kuzini. Unawakuta Waislamu wanayeswali swala tano, wanamuona mtoto mwanamke anaingia ndani ya nyumba ya kijana, kijana ambaye hana mke, kijana ambaye huyu anaingia sio dada yake wala sio shangazi yake wala sio mama yake, wanaona tu kwamba ni kawaida tu. Subhanallah, tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ukijikuta katika nafsi yako unaona mara nyingi moyo wako unakuwa ni wenye kukuamrisha mambo maovu na kukulazimisha kuunga mkono mambo maovu na kukataza mambo mema na kukimbia mambo mema, basi jua kwamba ndani ya nafsi yako una maradhi ya unafiki. Tabia ya 18, ndugu yangu Muislamu, wanafiki ni wenye kupatana. Wanafiki subhanallah ni wale ambao wanatapatapa wakati wa matatizo. Wanapopatwa na matatizo utakuta wanatapatapa, wanakimbia huku, wanarudia huku, wanakimbia huku, wanarudia huku, na wala hawamdhanii Allah tabaraka wa taala isipokuwa shari tu, wanamdhania Allah mabaya tu pamoja na mtume wake. Ndugu yangu Muislamu, matatizo katika maisha ni moja katika maisha, misiba katika maisha ni moja katika maisha. Nisikilize vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an amezungumza kwamba kila kitu tumekiumba viwili viwili, wa khalaqa kulla shay'in zawjaini, kila kitu ni viwili viwili, hakuna kitu kilichoumbwa kimoja. Kimoja ni dhati ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ni yeye mmoja wa pekee tu, vingine vyote ni viwili viwili.
Mwenyezi Mungu aliumba mazuri akaumba mabaya. Mwenyezi Mungu aliumba kheri akaumba na shari. Mwenyezi Mungu akaumba pepo akaumba na moto. Mwenyezi Mungu akawaumba Waislamu na akawaumba wa viumbe ambao ndani yake wamepatikana makafiri. Bi maana kwamba katika viumbe wa Mwenyezi Mungu kuna kundi liliyokubali kuwa Waislamu, Mwenyezi Mungu akaliongoza katika Uislamu, na kuna kundi liliamua lao lenyewe likachagua ukafiri na Mwenyezi Mungu akawaongoza kule kule penye walichagua kule kule. Kwa hivyo maisha yote ya mwanadamu ni maisha ya mambo mawili mawili. Kwa hivyo hapa duniani sio kwamba wewe utaumbwa tu kwa kuwa unapata tu, hapana. Kuna kupata, kuna kukosa, kuna kucheka, kuna kulia, kuna kufurahi, kuna huzuni, kuna kutajirika, kuna umasikini, kuna kupanda, kuna kushuka, kuna kulala, kuna kuamka, kuna uhai na kuna kifo. Na yote hayo yalipokuja ni majaribio kwa mwanadamu. Kwa hivyo muumini wa ukweli anapopata moja katika haya mambo mawili, anamshukuru Mwenyezi Mungu kunako jambo la kheri alilolipata na anasubiri katika jambo la shari ambalo limemsibu. Lakini mnafiki akipata jambo la kheri anashukuru, lakini akipatwa na jambo la shari kama mtihani kwake, basi anatapatapa, anayumbayumba, mpaka anasema maneno mabaya, mpaka anasema maneno machafu, mpaka anamdhania Mwenyezi Mungu vibaya na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamdhania, mpaka watu wengi wanafikia kukamata sifa za Allah wanazipatia viumbe vingine. Ndugu yangu, maisha ni kupanda na kushuka, maisha ni kupata na kukosa. Na watu wema waliotangulia wengi Mwenyezi Mungu aliwapa majaribio ya kupata, akawapa majaribio ya kukosa, akawapa majaribio ya afya, akawapa na majaribio ya maradhi, akawapa majaribio aina mbalimbali mukhtalifa, ili awatazame itikadi yao na moyo wao na Uislamu wao umesimama vipi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Muislamu wa ukweli anapopatwa na tatizo la aina yoyote, anaelewa kwamba huyu ni mtihani kutoka kwa Allah, anakaa imara, anajishika vizuri katika njia iliyokuwa nzuri. Lakini mnafiki anapopatwa na tatizo la aina yoyote, basi yeye anayumbayumba sana, anakimbilia mawe, anasema maneno mabaya ya kuwezekana na yasiyowezekana. Tabia ya 19, ndugu yangu Muislamu, asli ya mnafiki ni kusema uongo.
Ni kusema uongo. Mnafiki tabia yake ni kusema uongo, ya kweli na yasiyo ya kweli, anayoyajua na asiyoyajua, ya karibu na ya mbali. Basi yeye ni kujikuta tu yote ni kusema sema tu, mdomo wake haupimi, mdomo wake haufikirii, anachokijua anakisema, asichokijua anakisema, anachokielewa anakisema, asiyokielewa anakisema. Maana yake mdomo wake hauwezi ukakaa kimya. Mnafiki, ndugu yangu Muislamu, ni yule ambaye katika maisha yake hatekelezi ahadi. Akitoa ahadi haitekelezi. Maisha yake ni uongo mtupu. Ndiyo maisha haya ambayo unayaona. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, sayati sanawatun khadda'atin, kuna kipindi itafikia patakuja miaka ya watapeli, miaka ya waongo. Yusaddiqul kadhib wa yukadhibu sadiq. Kipindi hicho waongo watakuwa wakweli na wakweli watakuwa waongo. Ndiyo hii hali ambayo unaiona leo tuko nayo leo. Waongo wanapanga maneno mpaka wanakuwa wakweli, wakweli wanaonekana waongo na waongo wanaonekana wakweli. Mtu anaiba kitu cha mtu, mtu anadhulumu, ukweli anauelewa kwamba amedhulumu, ukweli anauelewa kwamba ameiba, lakini ataapa mawallahi, atalia, atajiweka chini mpaka inakuja kuonekana kwamba huyu kweli ni mkweli. Na yule mkweli, masha Allah, mwenye haki yake anasema taratibu, na yeye anaonekana kama ni nani? Muongo. Hii ni akhiru zaman. Waongo wanakuwa wakweli na wakweli wanakuwa waongo. Waongo wanasapotiwa, waongo wanasaidiwa, waongo wanapewa nafasi, wakweli hawapewi nafasi,
Wala hawasaidiwi. Ukimwona mtu tabia yake ni ya uongo na hatekelezi ahadi ile waliokubaliana na ndugu zake Waislamu, basi jua kwamba huyu ni mnafiki.
Mnafiki
Tabia ya 20, hujitahidi kuwavunja moyo Waislamu.
Wale Waislamu wa ukweli, mnafiki anajitahidi kuwavunja nguvu na kuwavunja moyo.
Ili wafanye nini? Ili wabakie tu katika ukafiri wao, wabaki katika maovu. Waislamu wanapokusanyika, jameni, tufanye harakati katika mambo ya dini, utasikia mnafiki anakwambia hamtoweza bwana,
mbona wa zamani waliweza? Jameni, tuishi Kiislamu.
Hamtoweza, ulimwengu wa kileo.
Ulimwengu ni huyu huyu.
Maswahaba walikuwa hapa hapa duniani, lakini walipochukua waliishi Kiislamu.
uamuzi
Lakini mnafiki ni yule
ambaye unapomwelekeza yeye haelekei, na yeye kazi yake tu ni kuwavunja nguvu Waislamu
na kuwaonesha kwamba hayo ambayo mnayoyafanya hamuwezi mkafikia kwenye kitu wala hamtufikia kwenye jambo la aina yoyote. Kwa hivyo Muislamu wa ukweli ni yule ambaye wanapeana nguvu
na ndugu zake Waislamu na wanajaribu,
wakipata alhamdulillah, wakikosa wanasubiri. Tabia ya 21 ya wanafiki. Wanafiki, Allahu akbar, hufanya khiana katika mambo ya kheri, hufanya khiana katika mambo ya kheri.
Jambo la kheri la aina yoyote
wanalifanyia khiana,
wanalifanyia kampeni lisifaulu. Jambo lolote la kheri unalotaka kulifanya, jambo lolote la kheri unaotaka kulifufua. Kwa hivyo wanafiki watakaa vikao, watakaa chini, walifanyie kampeni mpaka jambo hilo walididimize, literemke chini. Na wanafiki huchagua mambo mepesi mepesi, mambo ya kufurahisha furahisha
katika mambo yao ya maisha, lakini yale mambo magumu, yale mambo mazito wao hawayataki. Wanachukua tu vitu laini laini tu,
tule tu vitu twepesi wepesi tu, na ushahidi wanautoa, yasiru wala tuasiru, rahisisheni bwana. Mtume kasema rahisisheni, wala msifanye mambo kuwa mazito. Wanasahau kwamba dini kuna mengine mazito, kuna mengine magumu, kuna mengine inabidi kujitoa muhanga ili kuifikisha dini katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tabia ya 21, wanafiki kazi yao ni kufanya nini? Kazi yao ni kuyafanyia khiana mambo yote ya kheri, kuyaweka, yani kufanya kwamba haiwezekani, na kuyazaraulisha na kuyakebei na kuona kwamba
hayafai. Alafu na wao hujichagulia yale wanayoyataka, yale mepesi wanayoyataka ndio wanayachukua, yale wasioyataka katika dini japo itakuwa ni halali wao hawataki.
Tabia
ya 22,
asili ya wanafiki katika maisha yao, wanaogopa na wanaogopa sana kushirikiana na ndugu zao Waislamu, na hukaa upande mmoja na makafiri wale wanaohujumu nini Uislamu. Wanaogopa kuwa pamoja na Waislamu na wanapenda kukaa pamoja na maadui wa Uislamu ili washirikiane kuwahujumu Waislamu na Uislamu. Fasi yoyote penye utakuta Muislamu yupo,
hawakai. Afadhali wakakae na makafiri, wapange mipango na makafiri ya kuja kumuhujumu Muislamu na kumwangamiza Muislamu na kumdidimiza Muislamu.
Tabia ya 23,
makafiri hupenda sana kusifiwa, hupenda sana kusifiwa kwa kazi nzuri zinazofanywa na wengine, lakini wasifiwe wao.
Yani wanafiki wanapendelea katika maisha yao wasifiwe Kwa vile walivyovitenda na kwa vile ambavyo hawakuvitenda. Wengine watende wasifiwe wao. Maana yake ni watu ambao wanataka tu wasifiwe sifiwe tu, kuwa ni Waislamu bora, kuwa wao ni hivi, wao ni hivi,
wanaridhia na wanafurahi sana.
Tabia ya 24, asili ya wanafiki huchochea fitna baina ya Waislamu. Wanachochea fitna, wanakonga moto, na Allah anasema alfitnatu ashaddu min alqatl, fitna ni mbaya kuliko kuua. Leo tazama Waislamu, kuna baadhi ya Waislamu wanakaa wanaitwa ahlul fitna, ndio watu wa fitna. Na mtu anajigamba anakwambia, mimi nikiwasha moto hakuna mwenye anaweza akauzimisha. Mimi nikiamua kumsalitisha mtu basi hawaelewani. Kuna watu katika wanaume, kuna watu katika wanawake, kazi zao ni kuwafitinisha Waislamu na kuwagombanisha Waislamu, Waislamu wasipatananagi. Kuna watu kazi yao ni wanakaa wanafitinisha familia, watoto wa baba mmoja na mama mmoja wasielewanagi. Kuna watu kazi yao ni kufitinisha umma wa Kiislamu usikaagi fasi moja ukaelewana. Maana yake hawa wanajidai kwamba ni Waislamu, kazi zao ni kwenda wanawachota Waislamu, wakisikia kwamba huyu na huyu walikuwa wamegombana, wako katika fikra za kuelewana na kuwa kitu kimoja, basi watahakikisha wanafanya mbinu mpaka wanawagombanisha tena, wasielewani wala wasisikilizani wala wasiwi kitu kimoja wala wasisamehani. Na wakiwaona Waislamu wenye kusameheana roho zinauma. Ndiyo hali tuliyokuwa nayo katika siku kama vile hizi. Ndugu yangu Muislamu, hizi ndizo sifa za wanafiki kama zilivyotajwa ndani ya Qur'ani na katika sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa muhtasari, ndugu yangu Muislamu, tabia za wanafiki ni nyingi, lakini hizi tumezizungumzia kiuchache. Tabia 25, tabia 24, zishike, ziweke mbele ya macho yako. Kamata huyu mkanda, anza kusikiliza na kuangalia tabia moja moja. Ukijikuta hii tabia uko nayo, basi jua kwamba una virusi vya unafiki, na kama utaishi na ukafa na huyo unafiki, basi jua kwamba pepo ya Mwenyezi Mungu kwako ni haramu na moto ndiyo makazi yako, na utakaa katika rindi lililokuwa ni kubwa. Na wanafiki ni viumbe ambao hupatikana kati ya itikadi ya Uislamu na itikadi ya ukafiri. Maana yake mnafiki anakaa katikati. Kwa nini anakaa katikati? Kwa sababu katoa shahada kwenye ulimi na kaweka ukafiri ndani ya moyo, kwa sababu haya yote tuliyoyazungumza ni malaini na ni mepesi na ni sifa za makafiri na Mayahudi. Kwa hivyo na wewe unapokuwa ni Muislamu uliotoa shahada, haya yanapokuwa ndani ya moyo wako, basi elewa kwamba moyo wako umekaa Kiyahudi na kikafiri, japokuwa ulimi wako unafanya nini? Ulimi wako unamtaja Mungu na unautaja Uislamu. Kwa hivyo mnafiki ambaye ndani ya moyo wake kaupandikiza ukafiri na Uyahudi, japo atajiita Muislamu, huyu sio Muislamu. Na japo atajiganganiza kwenye Uislamu, yeye yuko mbali na Uislamu. Kwa hivyo na wewe jiangalie, ndugu yangu Muislamu, tuwe na Uislamu safi, tuwe na ikhlas, kila kitu tukifanya kwa ajili ya Allah, nafsi zetu tupandikize ndani yake shahada, tuishi kwa kumtii Mwenyezi Mungu, tuishi kwa kumwokopa Mwenyezi Mungu. Aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu yote tuyafuate, aliyotukataza Mwenyezi Mungu tuyaache. Tuwe na maisha ya Uislamu. Shahada itakuwa imara, shahada itakuwa bora itakapokaa ndani ya roho. Haya mambo 25 yote tuliyoyasema yakatoka ndani ya roho, roho ikawa na upendo, roho ikawa na amani. Kwa kumalizia, ndugu yangu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wattaqu yawman la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Enyi Waislamu, tuiogope siku ambayo mali wala watoto havitomsaidia chochote
Isipokuwa yule ambaye atakayemwendea Mwenyezi Mungu ana moyo msalimu, ana moyo mweupe, ana moyo mzuri. Moyo mweupe ni ule ambao hauna haya mambo 24 tuliyoyataja, kwa sababu haya mambo yote yanapotoka ndani ya moyo, shahada ikakaa ndani ya moyo, itapandikiza amani, upendo, ukweli na usalama na utulivu. Ndio pale penye Muislamu atakapokuwa anakaa akipata kheri yoyote, akiona kheri kwa ndugu yake Muislamu, anamuombea dua, anamuombea amani, anamuombea usalama. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, endelea kufuata mikanda yetu, endelea kufuata vipindi vyetu ambavyo tuko tunalingania kunako tabia za nini? Za shahada, tabia za Muislamu wa ukweli. Muislamu wa ukweli hawe na tabia kama vile hizo. Fuatilia ndugu yangu Muislamu kunako YouTube yetu Rais TV Buyenzi. Insha Allah mada zetu utazikuta na mtiririko, na utaendelea kupata faida na kuweza kuwafikishia ndugu zako Waislamu. Mwenyezi Mungu anampenda yule ambaye anayejinufaisha na akawanufaisha wenzake Waislamu. Tukutane mara nyingine katika kipindi chetu. Wassalamu alaikum.